Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upati, ukai na kazi, ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini Online TV. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini na Instagram Sheikh Sharif Majini ili uendelee kupata faida kubwa sana. Ndugu zangu, leo tuna faida kubwa, faida ambayo tumeweza kukuta neema kubwa hii ya miti ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kujalia. Pembeni hapa tunaona kuna mlima Meru na hapa kuna miti, chini kuna bonde, kule nako kuna mabonde na miti na milima na miti mikubwa mirefu. Leo nataka nimzungumzie kiumbe mmoja anaitwa Kamsasku. Kamsasku ni jini maalumu ambaye anapenda kukaa katika jamii ya miti mbalimbali, miti mikubwa na miti midogo, ambapo kiumbe huyu madhara yake makubwa na faida zake. Kumekuwa na madhara haswa kwa wale ambao wanaopenda kupasua mbao au wale ambao wanafanya biashara ya kukata kuni, kukata miti mikubwa, au wale ambao wanapenda kufika katika misitu mikubwa wakawa wanafanya kazi aidha ya kuongea au wanaenda kufanya mambo ambayo yamekuwa sio ya msingi. Baadhi ya viumbe hawa wamekuwa wakikaa katika miti hii mirefu na wamekuwa ndio sehemu yao wanayoishi. Sasa akitokea kiumbe akawa anaenda katika maeneo haya, aidha anapiga kelele, aidha anafanya jambo lolote la uharibifu wa mazingira, basi ajue anakutana na kiumbe huyu anayeitwa jini Kamsasku. Kamsasku ni kiumbe ambaye jina lake tumempa, au ni jini ambaye jina lake tumempa, lakini kwa mtazamo maalum, kwa sababu yeye kwanza huwa anavuruga mustakabali mzima wa maisha ya mwanadamu. Yaani maana yake ana tabia ya kuchukua riziki za mwanadamu, alafu zile riziki anaziharibu, na akishaziharibu anakuja kutulia nazo huku, huwa wanazijadili na kuzitafakari. Yaani maana yake huwa wanachukua nyota za watu, wanachukua vivuli vya watu na wanajua ni namna gani katika kuvitumikisha. Hawa ni katika wale mashaitani wakubwa ambao wamekubuhu na wametoka katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, kwamba kazi yao majini na mashaitani ni kufundisha watu uchawi. Lakini katika kufundisha uchawi pia katika baadhi ya mapori kama haya, maeneo mbalimbali, wale mashaitani huwa wanabeba watu nyakati za usiku. Wakishabeba watu nyakati za usiku, wanawaleta katika mapori. Maanake mtu analetwaje katika pori? Analetwa kwa njia ya ndoto. Unaota kwamba wewe uko katika mapori makubwa, unaota kwamba wewe unapita katika pori kubwa au unapita katika msitu mkubwa.
Hii ni ishara kwamba wewe jini Kamsasku amebeba kivuli chako, amekichukua na kukileta katika mapori haya. Maana yake ukiota uko porini, ukiota unapita katika miti mirefu, ukiota unapita upo katika majani marefu, maana yake wewe umechukuliwa na kiumbe anayeitwa Kamsasku. Ushauri ni nini? Ushauri, kuna baadhi ya miti ambayo miti hiyo ni vyema kuikata ama kuto kuikata. Kuna baadhi yao wanakata ile miti, alafu haswa wanaokata biashara ya mbao. Watu wanaofanya biashara ya mbao wanakutana na misukosuko mikubwa sana katika mapori, na watu wanaofanya biashara ya kukata kuni wanakutana na misukosuko mikubwa sana katika mapori, na watu wanaoenda mapolini kuchukua baadhi ya mitishamba aidha madawa wanakutana na misukosuko mikubwa sana katika mapori, kwa sababu katika mashaitani kuna mashaitani waliokuwa wema na kuna mashaitani waliokuwa si wema. Wale waliokuwa wema hawana tatizo na wewe, wale ambao sio wema wana tatizo na wewe, kwa sababu wanajua kabisa kwamba athari ambayo wao vile virusi vya kijini ambavyo vinaitwa jirithim wanavipandikiza kwa wanadamu, wao wanajua kwamba ni dawa gani itamtibu yule mwanadamu. Kwa hivyo wanapoona wanaichukua ile dawa ili kumpeleka kwa mwanadamu, wao wanakusababishia wewe madhara. Aidha madhara kwamba dawa unapotaka kuichukua ile unaisahau, unachukua ambayo sio ile dawa sahihi, unaweza ukaisahau. Aidha unapokwenda katika pori kubwa unaweza ukakutana na majoka makubwa, alafu yale majoka yakaanza kukuletea wewe madhara ukaogopa. Aidha ukakutana na pingamizi la mfungamano wa njia. Hawa mashaitani tunawaita Kamsasku, ambao kazi yao wanakaa katika misitu mikubwa kama hii imetulia, na hapa ni maeneo tu ya Arusha, katika maeneo ya Mlima Meru. Maeneo haya tumekuja kufanya kipindi hiki kueleza kwa vitendo ili watu waweze kupata faida. Sasa wewe ndugu yangu ambaye umekuwa ukiota kwamba unapita katika misitu mikubwa, umekuwa ukiota kwamba unapita katika mapori makubwa, umekuwa ukiota kwamba wewe unapita katika himaya ambazo sio nzuri, ujue kwamba moja kwa moja wewe unasibiwa na maradhi ya kuchukuliwa kiwiliwili chako, haswa kivuli chako. Anayechukua kivuli ni jini anayeitwa Kamsasku. Jini huyu anaondoshwaje? Jini huyu anaondoshwa kwa visomo. Jini huyu anaondoshwa kwa maji maalum ya baraka yaliyosomewa, ambayo yakisasomewa wewe unatumia kwa ajili ya kukoga, unatumia kwa ajili ya kupaka, unatumia kwa ajili ya kunywa. Tunaambiwa kwamba waja'alna minal ma'a kulla shay'in hai, maji yana faida kubwa, maji yana uhai. Kwa hivyo hata majani, baadhi ya mimea ambayo imezungumziwa ni dawa kubwa kwa mwanadamu, katika majani na katika mimea na katika miti. Kuna miti ambayo ni neema kuipanda katika nyumba yako na kuna miti ambayo sio neema kuipanda katika nyumba yako. Yote hii imekuwa na faida kubwa sana kwetu sisi wanadamu. Nasemaje? Wale ambao wanapenda kufanya kazi katika misitu mikubwa, wanapenda kufanya kazi katika mapori makubwa, wawe na umakini, kwa sababu mapori yote makubwa yanamilikiwa na majini wakubwa wakiwemo Kamsasku. Mfano katika pori kubwa la Amazon, pori kubwa la Amazon ambalo liko katika maeneo ya Marekani huko, lile pori la Amazon, kwa nini kila mwaka limekuwa likiungua? Kwa nini pori lile limekuwa na majoka wakubwa wenye kupitiliza? Kwa sababu ni himaya za watu zile. Kuna baadhi ya watu ambao wanaingia katika himaya za watu, lakini kuna baadhi ya maneno ambayo Mwenyezi Mungu ukiyataja, inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihu amala almuhsinin wa yuhika Allahu alhaqu bikalimati walau kariha almujrimun. Kuna maneno ambayo ukiyatamka mara kwa mara, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anakufanyia wewe sahal katika mwili wako, anakukinga na uadui, kwa sababu kuna majoka makubwa ambayo yanaishi katika mapori. Kuna viumbe ambao mimi na wewe hatuwaoni wanaishi katika mapori, na kuna viumbe ambao mimi na wewe tunawajua wanaishi katika mapori, baadhi yao wakiwemo ndege. Wapo ndege wenye kheri na wapo ndege wasiokuwa na kheri. Lakini kuna mtu anabebwa, anachukuliwa kivuli chake, anapelekwa katika mapori makubwa sana. Na hii yote ni uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kudura zake, neema zake. Kuna viumbe ambao wanaishi humu, kuna viumbe ambao wana uhai kama wewe mwanadamu ulivyokuwa na uhai, kuna viumbe ambao pia wapo humu. Lakini inakuwaje kwa mtu ambaye amekuwa akiota anachukuliwa, anapelekwa kwenye mapori makubwa, anabebwa? Mtu ambaye anapigana na simba katika mapori makubwa, ajue kwamba huyu amefungwa kivuli cha riziki, amefungwa kivuli cha nyota, kimechukuliwa. Na leo tumepata fursa hii adhimu sana na kushauri sana na kukusihi ndugu yangu, wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto za mapolini, haswa mapori makubwa kama haya. Leo tunapata neema Ndugu yangu, unaweza ukawaonyesha wote huko Tanzania wazunguke na Afrika na duniani kwa ujumla. Pia kuna dua zenye kheri na baraka ambazo mwanadamu pia ukiombewa katika maeneo haya, kuna viumbe watukufu, kuna viumbe wakubwa ambao wanakuja wanashiriki katika dua hiyo na neema kubwa ambayo unakuwa ni yenye kuipata. Huku tuko juu sana ya mlima na tumepata bahati kubwa hii kwa ziara maalum, ili mradi ndugu zetu muweze kupata faida na muweze kuneemeka na hiyo faida. Sasa alhamdulillah rabbil alamin, tunaendelea na neema zetu kubwa kwa ajili ya kuwafikishia watu ujumbe na watu waweze kupata faida ya mapori. Namuona Alhabibi Nabili anakuja hapa, muona bwana. Ehe, hapa kuna faida kubwa. Tumeambiwa kwamba huu ndio baadhi ya mti ambao unatengenezewa dawa ya kwinini ya malaria. Upo katikati pembeni kabisa na mlima Meru. Majani haya yamepata faida, na inshallah wale ambao mna matatizo ya kuumwa mara kwa mara, homa zinawasumbua na nini, basi mtaonana na Sheikh Sharif Majini, atawapa ufumbuzi zaidi. Jini gani anakaa katika misitu mikubwa, mapori makubwa? Anaitwa jini Kamsasku. Ana madhara ya kubeba riziki ya wanadamu na kuleta huku, alafu mnachambuliwa kama vile wanavyochambuliwa viumbe wengine. Inakuwa tayari kivuli chako wewe kinawekwa katika misitu mikubwa kwa ajili ya kufanya kazi yao na ushirikina. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International, popote ulipo duniani, popote pale bara la Asia, Amerika, Afrika, India na popote pale Australia, basi endelea kunifuatilia Sheikh Sharif Majini. Share na mwenzio ili aweze kupata faida internationally. Asante na Mungu akubariki kwa kipindi kingine. Leo tumepata faida ya jini Kamsasku.
Sheikh Sharif Majini, elimu kwa wote.
Dalili ya kwanza ya mtu ambaye amesibiwa na majini ni kuota anafanya tendo la ndoa, kuota unakula nyama za msukule, kuota majinamizi, unakabwa, na ukiwa una nuksi katika maisha yako ni moja ya dalili kwamba wewe una majini. Na ukiota kwamba wewe kazi upate ukai na kazi ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiota muonekano wako au ukijiona muonekano wako sio mzuri, upendwi na watu, ni dalili ya kuwa na majini. Na kuota kuto kupata mimba, mimba kuharibika, kuto kupata period, period kuongezeka, maumivu makali chini ya kitovu, maumivu makali ya tumbo, period kupitiliza miezi miwili mitatu, ni dalili ya kupata majini. Na kama unaua watoto wachanga ni dalili ya kuwa na majini. Na ukiona kazini cheo upande, elimu yako nzuri, umegraduate vizuri, unachukiwa na wenzio, dalili ya majini. Na ukiota wewe una hasira au kikaa una hasira mara kwa mara kazini au nyumbani, unapiga watoto, kuwa na hasira na watu, biashara, madukani, sehemu mbalimbali, ni dalili ya majini. Ukiona usingizi upati, msongo wa mawazo, ni dalili ya majini. Lakini ukiwa pia hujaoa au kuolewa na umekaa muda mrefu na swala la kuoa au kuolewa ulitaki, ni dalili ya majini. Na kama unataka dua ya uhakika dhidi ya kujikinga na maradhi haya ya korona na maradhi mengineyo, haya yapo, yatapita na yatakuja mengine zaidi na zaidi. Kama utanifuatilia katika YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Sina ukurasa wa Twitter. Nifuatilie katika mitandao hiyo ya kijamii. Namba zangu 0715 58 15 52 na 0754 58 15 52.